نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلاله وعظيم سلطانه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحب ربنا الحق ويمقت الباطل. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، ndugu zangu, na kuhusieni na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya hiyo siku ambayo tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni siku ya mauti au ni siku ya Kiyama. Mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa malipo yaliyokamilika na yaliyotimia kila nafsi kutokana na yale ambayo imeyachuma. Ndugu zangu katika imani, kwa ajili ya siku hii utawaona watu wanasali, wanafunga, wanatoa sadaka, wanafanya mambo ya kheri mbalimbali bila ya kuchoka. Liannahum yakhafuna yauman, kwa sababu wanaiogopa siku hii. Na hawa wa ulaika hum ulul albabi, katika Qur'ani watu hawa wanaitwa ni watu ambao akili zao zina kiini cha uhai. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ya leo itazungumzia na kuchanganua suala la kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ambao umeonekana katika sifa yake ya Al-Qadir, kwamba yeye ni muweza, Al-Qahir, mwenye kuteza nguvu liwe lile alitakalo, Al-Aziz, yule ambaye ni mwenye kushinda kwenye jambo lake. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Mwenyezi Mungu Jalla waala alitakalo huwa anashinda, hata kama viumbe wanataka tofauti, hata kama mazingira yanasapoti tofauti, alitakalo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa sababu ya kudura yake ndilo ambalo linakuwa. Yudabbiru al-amra, Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye mwenye kupangilia mambo yote. Akasema katika Qur'ani, qul illahumma malikal mulki, ewe Mwenyezi Mungu wewe ni mfalme wa ufalme. Tu'til mulka man tasha, huwa unampa ufalme umtakaye. Wa tu'izzu man tasha, na unamtukuza umtakaye. Wa tudhillu man tasha, na unamdhalilisha ama kumtweza umtakaye. Tu'til mulka man tasha, unampa mamlaka na ufalme umtakaye, hata kama mazingira yanasapoti kwamba asipate hayo mamlaka. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unamnyang'anya mamlaka utakaye kumnyang'anya, hata kama mazingira yanasapoti kwamba yeye adumu katika mamlaka yake. Watu'izzu man tasha, na unamtukuza umtakaye, hata kama mazingira yanasapoti kinyume chake. Watudhillu man tasha, na unamdhalilisha umtakaye, hata kama mazingira yanasapoti kwamba awe ni mtukufu. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir, katika mkono wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuna kila kitu, kuna mamlaka, kwa sababu katika maana za mulk, katika maana za ufalme, biyadihi almulku, katika maana za ufalme ni kuwa mfalme anafanya lile alitakalo bila ya kuzuiliwa.
Kama alivyotaja katika aya ya mauti akasema, alladhi khalaqa almauta tabaraka alladhi biyadihi almulku, ametukuka yule ambaye katika mkono wake kuna ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika sifa za mfalme, yeye ni muweza wa kila jambo. Khutba inahitajia umakini katika kuisikiliza ili tuweze kupata hiyo message ndogo ambayo nimekusudia katika huu muda mfupi. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba asbab. Ameumba asbab, yani sababu ambazo ameumba matokeo na akaumba sababu zinazopelekea katika matokeo fulani. Matokeo kwa maana ya ujumla. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameumba matokeo ya dawa, matokeo ya kupona yanatokana na dawa. Matokeo ya kudhurika kwa mfano yanatokana na sumu. Matokeo ya kupata siha njema yanatokana na kula chakula kilicho kizuri. Matokeo ya kuambukizwa maradhi ni mtu kujipitisha katika asbabi ambazo zinaambukiza maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba sababu na matokeo yake. Au kwa taabiri nyingine, ameumba kanuni za kisayansi pamoja na yale ambayo yanatokea nyuma ya hizo kanuni. Ameumba kuungua ukipatikana moto. Ameumba kutetemeka kukipatikana baridi. Kwa hivyo sayansi, mchakato wa kisayansi pamoja na matokeo yake ni katika tadbiri, ni katika upangiliaji na uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisoma katika Qur'ani utakuta message inayosema kwamba sayansi, sababu za kisayansi na miundombinu na hizo ambazo tumeita ni asbabi zenyewe hazijitegemei kwa 100% katika kuleta matokeo yale ambayo yanaonekana katika hesabu za kisayansi. Yaani kwa mfano, sio lazima mtu adhurike na sumu kwa sababu amekunywa sumu au kwa sababu amepatwa na sumu. Yaani kupatikana kwa dawa sahihi na akapewa mgonjwa ambaye ni sahihi na mwili wake unakabilia, uko sahihi kabisa katika kupokea matokeo ya dawa, hiyo sio sababu ya kupona. Hilo jambo, hizi sababu hazijitegemei katika kuleta matokeo ya kupona, bali mpaka kila jambo lipite katika kadari na mashia ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Lazima kila jambo ili litokee lipite katika kadari na kupitishwa na kutakiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo tunasema kiimani, masha Allahu kana, yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameyataka ndiyo yanayokuwa. Yaani yote yaliyokuwa yamekuwa kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametaka, na angelitaka kinyume chake haya yote yasingelikuwa. Yaliyokuwa yamekuwa kwa sababu za kisayansi, kwa visababishi vya kisayansi. Lakini pamoja na uwepo wa hivyo visababishi, lau kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asingelitaka, akataka vingine, matokeo yangekuwa ni mengine na wala sio haya. Kuna aya nyingi katika Qur'ani zinaashiria nukta hii. Katika hizo nitasoma kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, alafu nitachukua moja katika nukta ambazo zimetajwa katika aya. Allah Jalla wa Ala anasema, wa fil ardi qita'un mutajawiratun, katika ardhi kuna vipande vya ardhi ambavyo vinakurubiana. Wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwanun. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwanin yusqa bima'in wahidin. Kuna mapande ya ardhi ambayo ni yenye kukurubiana. Na juu ya haya mapande ya ardhi kuna mashamba na mimea. Wa jannatun min a'nabin, mashamba ya mizabibu, wa zar'in, na mimea ambayo inatoa nafaka, wa nakhlin, na mitende, wa nakhlin, na mitende. Na haya yote Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia akasema yusqa bima'in wahidin, mimea hii yote inanyeshelezwa kwa maji ya aina moja, bima'in wahidin. Kisha akasema wanufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, lakini sisi huwa tunafadhilisha na tunazidisha baadhi ya mashamba na baadhi ya mimea inaizidi mimea mingine, ambayo hiyo mimea inayozidishiwa na hiyo ambayo imezidiwa vyote vinachangia mazingira ya udongo, mazingira ya maji, mazingira ya hali ya hewa. Wanufadhilu ba'daha ala ba'din fil ukul, lakini tunafadhilisha baadhi ya mimea juu ya mingine katika lishe na matirio ambayo inazaliwa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqiluna, hakika katika haya kuna mazingatio kwa watu wenye kuelewa. Nimeangalia baadhi ya tafsiri za ulama wakasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika aya hii alikuwa anafikisha meseji ya kwamba atabia, tabia au nature sio lazima zilete matokeo yanayotegemewa, bali matokeo yanatoka kwa sababu ya irada na kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yanayofanana na haya katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema, alipothibitisha sayansi ya maambukizi, akasema sallallahu alaihi wasallam, taban ni katika hadithi nyingi tofauti tofauti, lakini nachukua hadithi moja inasema firra minal majdhumi firaraka minal asadi, mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama vile ambavyo unamkimbia simba, kwa sababu maradhi ya ukoma ni katika maradhi yenye tabia ya kuambukiza. Hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imezungumza katika kipengele cha visababishi katika lugha ya sayansi, kwamba kisayansi kuna baadhi ya maradhi sio ukoma peke yake, ukipita ama ukikumbana nayo unaweza kuambukizwa. Kwa hivyo, kwa maana hii Uislamu unakubaliana na kanuni za kisayansi, lakini kuamini sayansi ni jambo ambalo linatakiwa liwekwe katika mizani ya sawa, mizani ambayo haitampelekea mwanadamu akaitakidi kwamba sayansi hii iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla imefikia mahala inatoa matokeo kwa kujitegemea bila ya kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa hiyo dhana ya kutoa matokeo ya kisayansi bila ya kutegemea kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mtu akaitakidi kwamba anaweza kupona kwa sababu ametumia dawa sahihi sana na amepata matibabu ambayo ni sahihi sana. Kuitakidi kwamba mtu atapona kwa kutumia dawa, kwamba dawa ni sababu ya kupona, ni sayansi ambayo inakubalika na sheria. Ama kuipa sayansi mamlaka kiasi cha kusema kwamba mwanadamu akitumia dawa ambayo ni sahihi atapona hata kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakutaka, hili ni jambo ambalo linakhalifiana na sharia. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa upande wa sayansi kwa upande wa visababishi vya madhara akasema firra minal majdhumi firaraka minal asadi, mkimbie simba, mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama vile ambavyo unamkimbia kama vile ambavyo unamkimbia simba. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wanadamu kujitibu. Tadawau ya ibadallah, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Fa inna Allah jalla wa ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, lam yunzil da'an illa wa anzala ma'ahu dawaahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hakuleta maradhi isipokuwa ameleta na sababu ya kutibu hayo maradhi ambayo ni dawa. Lakini tukirudi katika hii sababu ya kisababishi cha madhara, baada ya kuthibitisha kwamba maradhi yanaambukiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema maneno mafupi, akasema la adwa, hakuna maambukizi. Ulama wakatafsiri wakasema maneno haya ama hizi hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaonekana zinagongana, hazigongani. Maanake hii imethibitisha maambukizi na hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema hakuna maambukizi. Iliyothibitisha maambukizi imeongea kwamba ni katika kanuni na ni katika sayansi na ni katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba ameumba madhara na akaumba vinavyosababisha madhara, lakini hayo madhara ama hivyo visababishi vya madhara havijitegemei katika kuleta madhara. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, la adwa, hakuna maambukizi, yani hakuna maambukizi ambayo yanajitegemea. Ndugu zangu katika imani, kwa mujibu wa calculation za kisayansi, sisi tunaishi katika hatari nyingi sana, lakini hazitupati. Kwa mfano, hivi sasa tuko katika msikiti mmoja mdogo. Wakati mwingine msikiti unaweza kuwa umefungwa huko sealed kabisa, watu wamewasha AC, madirisha yote yamefungwa. Humu ndani watu wana maradhi mengine yanasafiri kutokana na pumzi zao, kama vile maradhi ya kifua kikuu. Watu wakakutana wakakaa katika eneo moja, au wakakaa katika usafiri mmoja mdogo, au wakakutana mahala popote penye mkusanyiko ambapo kanuni calculation za kisayansi zinasema hawa kwa vyovyote watatoka na maradhi, lakini ikawa wanaopatwa na hizo sababu za madhara ni kidogo sana ukilinganisha na yale mahesabu ya kisayansi. Hapa inafahamisha kwamba kuna kudura ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inayofanya kazi, kuna kudura, uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na utashi wake ambao unafanya kazi bila ya kutegemea sababu za kisayansi zenye kuleta manufaa au zenye kuleta madhara. Katika mifano ambayo huwa ninaipiga katika mada hii, sisi Waislamu tunaingia msikitini mara tano kwa siku, yaani kwa uchache mara tano. Mtu anaweza akaingia msikitini kwa ajili ya salati duha au kwa ajili ya sala ya sunna au kwa ajili ya kusoma Qur'ani, lakini hapa ninasema mara tano kwa hizo mara tano za sala tano. Tunaingia humu msikitini, tunatofautiana kwenye kutilia ihtimamu kanuni za usafi. Mwingine hajapiga mswaki, mwingine ana maradhi ya ngozi katika uso wake, katika mikono yake, katika miguu yake, na haya matundu yaliyoko katika kichwa cha mwanadamu ambayo ni kinywa, mdomo wake na masikio yake na pua yake. Anasujudu katika ardhi pale mahala panapokanyagwa na watu wote, panaposujudiwa na watu wote, na watu wakisujudu wanapumulia pale pale. Lakini hakuna kanuni, hatujapata kusikia kuna wataalamu wametoa takwimu kwamba Waislamu wanaambukizana sana maradhi kwa sababu wanashare sana katika maeneo yao ya ibada mara tano kwa siku. Kwa hivyo ile fikra aliyokuwa nayo rais wetu aliyopita kuhusiana na maradhi ya korona, kwamba pia pamoja na kwamba maradhi yanaambukiza, lakini tumtangulize Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hiyo ilikuwa ni lugha ya tawakkul, ni lugha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ni lugha ya kumwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ambayo ndiyo mafundisho ya Uislamu. Lau kama mwanadamu angelikuwa anapata manufaa kwa sababu ya kutimia sababu za kisayansi za kupata manufaa, na anapata madhara kwa sababu ya kutimia sababu za kisayansi za kupata madhara, Matokeo yangelikuwa ni tofauti na vile ambavyo imekuwa. Na ndio maana katika Uislamu tumefundishwa dua, kwa sababu dua inaweza kuleta matokeo tofauti na mazingira, tofauti na sayansi. Na ndio maana katika Uislamu tumefundishwa atawakuli, kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Na ndio maana katika Uislamu tunaamini kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaweza kila jambo. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ni fa'alun lima yuridu, ni mwenye kufanya lile alitakalo. Masha Allahu kana, yale yaliyokuwa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameyataka yawe. Wama lam yasha lam yakun, na yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajayataka hayawezi kuwa. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Katika mifano ya hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, Mwenyezi Mungu anapofungua rehma zake hafungui rehma zake kwa watu wowote, basi hakuna ambaye atazuia. Yani Allah akipitisha kadari ya kunufaika mja katika waja wake kwa rehma fulani katika rehma zake, hakuna ambaye atazuia. Na Allah akizuia kheri isimpate mja wake, basi hakuna ambaye atafungulia baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-azizul hakim, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mshindi kwa lile alitakalo, na yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yale ayatakayo na anayoyapitisha anayapitisha katika hikma, na hikma ni wad'u al-ashya fi alyaqi mawadhiha, ni kuyaweka mambo mahala ambapo panafanana zaidi. Na ndiyo maana Muislamu anatakiwa aridhike na makadirio ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Akipatwa na kheri anasema alhamdulillah, kwa sababu hii ni kheri ambayo dhahiri yake ni kheri, kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kadhalika akipatwa na shari anamuhimidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa sababu alilolipitisha kwa uoni wa kibinadamu unaweza kuona ni makosa, lakini huenda hiyo shari unaiona ni shari, kumbe ni kheri. Ni nani alijua kwamba wenzetu waliowekwa majangwani kabla ya ile miaka ya ugunduzi wa madini yaliyoko chini ya ardhi ya jangwani, yakiwemo mafuta ya petroli na mengineyo, ni nani aliyejua kwamba wale walikuwa katika neema? Sisi tulioko katika ardhi yenye rutuba na ya kijani na inayopata mvua kwa misimu mbalimbali, tuliona kwamba tuko katika kheri ambayo inawashinda wale. Lakini baadaye time imesema kwamba wale nao walikuwa wamependelewa kivyao kwa kuwekwa katika ardhi ambayo inaonekana ni mbaya sana, lakini ndani yake ilikuwa ina neema, na inayo neema ambayo imewafanya wenzetu wamekuwa na maisha tofauti na sisi. Kwa hivyo watu na waridhike na kadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kadari yake na mashia yake, matakwa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yamezingatia hikma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu zangu, na kuhusieni na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameyapresenti katika Qur'ani ni kauli yake, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min nafsin wahida, hakika tumekuumbeni kutokana na nafsi moja. Yani wanadamu wote wametokana na kiumbe mmoja ambaye ni Adam, kwa sababu Adamu ni baba wa wanadamu wote na mama yetu ametokana na yeye mwenyewe Adam. Yusqa bima'in wahidin, maji ni mamoja, matokeo ni tofauti. Kwenye ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema amekuumbeni wanadamu kutokana na nafsi moja ambayo ni Adam, na kutokana na Adam akamuumba mkewe Hawa.
Na kutokana na hawa wawili wakazaliwa wanadamu wengi wenye mataifa mbalimbali. Tena akasema waja'alnakum, angalia alisema kwa maksudi mataifa. Mataifa ni hawa wa Afrika katika watu weupe, na wao wako na mafungu mengi, lakini baba yao ni mmoja. Angalia tulivyotofautiana sura zetu na nywele zetu na hata akili zetu. Hata kuna baadhi ya watu wanafikiria, wanaona hawa wazungu na hawa wa China na hawa nini hawa wa Japani na wengineo, hawa watakuwa sio watu ambao tumezaliwa nao baba mmoja mama mmoja, kwa lile gepu kubwa la utofauti baina yetu baina ya sisi na wao. Lakini hii ilikuwa inafikisha message nyingine kwamba mambo yanakwenda kwa kujalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sio kwa kanuni za kisayansi peke yake. Kwa sababu sisi wa Afrika katika uzao wetu haiwezi ikaenda alafu akatokea Mjapani kutokana na sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutenganisha na tumeendelea kuwa tunazaana hivyo hivyo, lakini baba yetu na mama yetu ni mmoja. Angalia tu ambavyo tumetofautiana sana. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Japokuwa aya hii ilikuwa inafikisha message kwamba nyinyi wanadamu msidharauliane kwa sababu asili yenu ni moja, pamoja na kwamba ilikuwa inafikisha message hiyo, lakini ilikuwa inafikisha kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa vyovyote itakavyokuwa mazingira. Na ndio maana imekuwa ni katika akida ya Uislamu kutokukata tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, eti kwa sababu mazingira yanaonesha hili jambo limeshindikana, mazingira yanaonesha haya maradhi hayatapona. Wakati mwingine tumesikia kesi mbalimbali, kwa sababu sisi ni waumini sana wa sayansi kuliko kuwa ni waumini wa kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kuna habari huwa tunapewa mpaka tunazitilia mashaka, sema hizi habari za Kileimani bwana. Kuna bwana mmoja alikuwa na maradhi, ameambiwa ini lake halifai kabisa, akapita katika hospitali mbalimbali. Baba yake akamwambia yule kijana, bwana, matokeo ya vipimo yanasema kadha, na sio matokeo ya hospitali moja. Tumeenda katika maabara kubwa za kimataifa, maabara zote zinasema wewe ini lako limemalizika na wewe una masiku yako ya kuishi yanahesabika. Yule kijana baba yake akamuhusia mtoto wake ajiandae kwa ajili ya akhera, yani amwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla zaidi ya vile alivyokuwa anamwabudu. Akaanza kufanya ibada yule kijana, na anasoma Qur'ani na anamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, amekuwa ni mtu wa akhera na bado yuko duniani. Alafu akawa ameenda hospitali, akaona uso wake ukawa unabadilika. Kaenda akapimwa hospitali, madaktari wakasema, kwa sababu walifanya vipimo baada ya kuwa wamepewa maelezo ya awali, wakasema huyu mgonjwa ambaye mmetuletea sio yule ambaye mmetupa maelezo yake. Huyu anaonekana ini lake lina afya kama ini ambalo ni jipya la mtoto mdogo. Amekwisha kuwa na ini lingine tofauti kabisa. Kwa hivyo ukisikia habari kama hizo unaweza kusema labda vipimo vilikosea, hizi ni habari za Clayman, lakini hapana, hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana sisi tunaamini kama mtu ana maradhi ya kansa, kama mtu ana maradhi ya ukimwi, maradhi yoyote yale ambayo anaambiwa hayana dawa yameshindikana, sio jambo baya wala sio jambo la kileimani wala sio jambo la ujinga ikawa anamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amponye maradhi ya kansa ambayo madaktari wamesema haiwezekani, au maradhi ya maini au maradhi yoyote yale, kwa sababu kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla haishindwi na jambo lolote. Ikiwa Allah hakumponya basi hakupona kwa sababu Allah hakutaka, lakini sio kwa sababu jambo limeshindikana. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mwenye kushinda katika jambo lake, lakini wengi wa watu hawajui. Kuna baadhi ya watu alhamdulillah, inakuwa ni familia ambayo ina neema, wamewezeshwa kwa uwezo fulani, alafu katika hii familia anatokea mtu maskini, kila anavyojitahidi anabakia na hali yake ya umaskini. Wakati mwingine watu wanakataga matokeo, anasema haiwezekani mmoja katika sisi awe ni maskini. Watafanya mbinu zote ili wamnyenyue mwenzao, lakini kama Allah amemwandikia ni maskini, atabakia kuwa ni maskini. Kwa maelezo haya, mgonjwa asikate tamaa. Kwa maelezo haya, maskini asikate tamaa.
Kwa maelezo haya, yule ambaye mwenye afya asiringe na afya yake, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaweza kufanya jambo lolote. Na yule ambaye ana uwezo na mamlaka asiwe na kibri, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaweza kuleta matokeo yoyote. Biyadihi almulku, katika mkono wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuna ufalme wa kila kitu. Yudabbiru al-amra, yeye ndiye ambaye anapangilia mambo yote. Wa huwa almutasarrifu fil kauni kaifa yasha, na yeye ndiye ambaye anafanya katika ulimwengu vile atakavyo. Ikiwa umefanya juhudi ukapata matokeo mazuri, basi hii juhudi ni kitu ambacho kinatia kiwingu wewe usione kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini matokeo hayakutokana na juhudi, bali yametokana na nini? Yametokana na kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na utashi wake. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda katika jambo lake, lakini wengi wa watu hawajui. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma yassir kulla asir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma hadina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait. Tabarakta rabbana wa ta'alait. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Falakal hamdu ala ma qadait wa lakal shukru ala ma a'tait. Allahumma rabbana inna na'udhu bika min zawali ni'matika. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhtika. Allahumma rabbana zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa tawallana wa la tatrukna wa kun lana wa la takun alayna birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma inna nastawdi'uka anfusana wa ahlina wa amwalana wa auladana. Allahumma inna nastawdi'uka dinana wa amanatina wa khawatima a'malina. Rabbana la tuzigh qulubana.